Matokeo yametokea vibaya. Watu muda mrefu timu hatujaiona timu yetu kwa muda mrefu, timu yetu hatujafanyaje? Hatujaiona. Kwa hiyo leo timu imekuja imeonekana, ndio watu tunakutana na hii zahama. Maana mimi naona kama zahama. Kwa hiyo mimi nachoomba mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi hali iliyofikia, mimi nawaomba tu jitie pressure. Tukijitia pressure utakufa na kihoro. Umeelewa? Tutakonda, wengine wembamba tutazidi kukonda. Kwa hiyo kama mtu wewe una pressure zako, usije uwanjani, wewe kaa nyumbani na familia yako. Kwa sababu unajua kama una pressure utaanguka uwanjani. Sawa, ukishaanguka uwanjani utatiwa kwenye ambulance, utaenda Temeke, mwisho wa siku utakutana na bili. Baba, tumekuhudumia lakini kuna 100,000 inatakiwa ufanyaje? Ulipe. Imekuponza Timu inatutia pressure ndugu yangu.
Kinacholeta pressure hiyo ni nini?
Kwa hiyo
Wachezaji hawafanyi vizuri ama? Wachezaji hawafanyi vizuri.
Wewe unaona wanafanya vizuri?
Tujibu tu.
Wewe unavyoona, wewe si mwandishi. Wewe unavyoona wanafanya vizuri? Hii ya leo nzuri unaiona hii nzuri, si ndio?
Sasa unawaambia watu wakae na pressure, mtachukua kweli ubingwa wa
Alhamdulillah. Mimi usema na ukweli, shahidi Mwenyezi Mungu, mimi binafsi nishajitoa kwenye swala la ubingwa. Mimi kama mimi. Wanasema ya Rabbi nafsi. Mimi nafsi yangu sitaki kuitia pressure, nitakufa. Kwa sababu mimi na familia na wazazi nalisha mimi. Kwa hiyo nikifa kwa pressure nitaonekana kama kijana dhaifu. Mimi nachoomba kama unajiona wewe una pressure usije uwanjani. Sawa, timu yetu hii sisi ndo tunatengeneza timu. Hii timu watakuja kuifaidi watu wengine. Sasa hivi sisi tunapitia msoto. Timu yetu bado haiko sawa. Unanielewa? Wachezaji tunao wazuri, mwekezaji yuko vizuri, lakini timu inapitia kipindi kigumu cha msoto.
Shehe, wewe ukijitoa na mashabiki wengine wa Yanga wakijitoa, Yanga itafika kweli mnapotaka kufika?
Fanyaje?
Wewe ukijitoa umesema kwamba umeacha sasa hivi kama katika mbio za ubingwa haupo. Unafikiri na mashabiki wengine wakijitoa Yanga itafika sehemu ambayo inahitaji kufika?
Ndugu yangu, kwani uwanjani kwa mtu kanilipia hapa? Si nimekuja mimi kwa pesa zangu na kielele changu, si ndio? Sasa kwa nini mimi niteseke? Timu yangu siwezi kuhama, ndo mahaba yangu yapo. Kwa hiyo sometimes nikiona hali imekuwa mbaya natuliza nafsi, au nataka nife ndugu yangu.
Kwa hiyo kwa hivi sasa wewe matarajio yako labda mwakani hivi?
Usema na ukweli, kama nitakuwa niko hai, kama Mwenyezi Mungu akunichukua, mimi matarajio yangu hii timu nitakuja kuifaidi kama nikiwa hai msimu unaokuja.
Sasa ili ufaidi wafanyaje?
Eh?
Wafanye nini ili wewe ufaidi timu yako?
Wafanye nini? Waendelee kuboresha. Unajua kadri unavyoleta wachezaji wazuri au unaona sasa hivi wazuri, taratibu wataanza kuwa wanaondoka. Na kutolea mfano miaka miwili au mwaka mmoja tulikuwa tunamtegemea Makame Bui namba 6. Lakini unaona kumtegemea kiungo kama yule katuchomesha mechi ya Zesco kule kwao na kaja katuchomesha wapi? Hapa. Kaja Mukoko tayari unamweka pembeni nani? Makame, kwa sababu sio cream ya kucheza timu kama nini? Kama Yanga. Au unaona sasa hivi tunawasifia si kina nani, si wataji rafiki zangu, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani. Ukileta wachezaji wazuri, wenyewe watakwenda mwadui. Si unanielewa? Na tulio mfano timu zingine. Unaona wana wachezaji wazuri, sitoi Sijazungumza Simba, sina maana hiyo.
Simba.
Sijazungumzia mimi nini, nazungumzia timu zingine zingine. Wana wachezaji wakali kiasi kwamba yaani hata huyo, kwa sababu Yanga usema na kweli mtu anakula mshahara lakini ile jasho analitolea kweli kweli, kwa sababu anajituma bila akili. Unajua kujituma bila akili, mtu anajituma bila akili na baadhi kuna wachezaji baadhi wanajituma bila nini? Bila akili. Si unanielewa ninachokizungumza? Kwa mtu anapojituma bila akili, matokeo yake mshahara siku anaupata aamini. Lakini Sina maana hiyo.
hapo unamzungumzia nani?
Nazungumzia, nisikilize basi kwanza. Kuna timu zingine mtu anakula mshahara mkubwa lakini mechi unakuta mpaka msimu kacheza mechi 6. Kwa sababu gani? Cream ya timu iliyopo inamfanya yeye afanyaje? Aonekane mtu wa kawaida tu, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya nini? Wanafanya kazi. Sasa Yanga unakuta wachezaji wako wengi lakini ubora wao yani same same, baadhi baadhi unadonoa donoa.
Tukikupa nafasi wewe kama shabiki, nani atoke nani aende?
Hilo swali la kizushi mimi siwezi kulijibu kwa sababu mimi ni mtu mzima na najielewa.
Mchezaji gani amekosha siku ya leo?
Mchezaji?
Mchezaji gani amekosha siku ya leo uwanjani?
Mchezaji gani? Hakuna alionikosha kwa sababu timu haijashinda.
Pengine upande wa KMC.
Hakuna.
Upande wa KMC pengine.
Alionikosha Dante. Dante, afu mimi Dante nina mashaka. Kwa sababu Dante kipindi yuko Yanga alikuwa anaongoza kujichoma, mara kajifunga. Sio, unielewa? Sasa mimi najiuliza hili lilikuwa duka. Unajua sometimes sielewi. Dante, hebu ndugu mwandishi, hebu muangalie Dante alivyocheza leo. Huyu Dante ndio yule alikuwa Yanga anachomesha huyu. Kama sio tuta kashika. Sasa mimi najiuliza kulikuwa kuna njaa gani Yanga mpaka inafikia hali hii? Maana leo Fistoni mpaka kachoka. Huyo Kisinda ana kabolo mbaya, Suicide ana kabolo mbaya. Yaani sielewi.
Kwa mujibu wa takwimu wanasema kwamba Yanga ndio wa timu pekee ambayo imekaa kambini muda mrefu, lakini pia imecheza mechi za kirafiki nyingi hapa katikati baada ya ligi kusimama. Wewe kwako hii inaleta tafsiri gani katika
Dada sikiliza, hata tungecheza mechi za kirafiki 20, kama hauna cream ya kukupa matokeo dada, ni pata potea. Sio, unanielewa? Mimi nazungumza wachezaji wengi marafiki zangu wananijua. Sawa, lakini wao wanalipwa. Mimi nalipwa na nani? Mimi silipwi na mtu yoyote, si unanielewa?
Mimi nimekuja hapa kwa kielele changu kwa kuipenda timu yangu. Lakini wachezaji wengi wamekaa Yanga hata ukae kambini miaka miwili. Kama uwezo wako ni mdogo utafanya kile kilichopo ndani ya uwezo wako.
Hauwezi kumtaja mchezaji mmoja mmoja. Kwa ujumla msimu ujao, unahisi viongozi wa Yanga wafanye maboresho kwenye maeneo gani?
Cha kwanza mimi nachoomba Mwenyezi Mungu aendelee kutustiri, tumpate injinia na kamati yake waendelee kuimiliki Yanga. Haya yote tunayoona kuna chokochoko naona zinaanza. Mara sio atoke mara ingie Manji. Kamata kwanza kilichopo ulichonacho. Tusianze chokochoko. Hawa wafanya biashara, Manji mfanya biashara, injinia mfanya biashara na GSM. Hichi tulichokuwa nacho kwanza tukishikilie wana Yanga na waomba. Huyu GSM tumkamate kwa sababu tukisema tumwache huyu kwa kumtegemea kwamba kitu cha mkopo, kwa sababu hela ikiwa kwa mwenzio sio ya kwako hiyo. Manji mwenyewe miaka mingapi hapa? Hiyo GS hiyo nini hiyo? Quality Center nyewe mnaenda kila siku. Hiyo Quality Group ya miaka 20 iliyopita ndio sasa hivi. Sasa hivi ukienda pale hata mchele ukuti kwa sababu gani? Hela hakuna. Si unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo sasa hivi sisi tumshikilia engineer na kamati yake na GSM. Hao ndio watatuvusha. Lakini tukileta tamaa, tamaa mbele mauti, tutakuja kupigwa 10 hapa. Na mimi nashukuru ile mechi nyingine ile iliahirishwa. Tungepata.
Sasa turudi kwenye eneo la kuboresha. Ni eneo gani liboreshwe kwenye msimu ujao?
Nini?
Ni eneo gani liboreshwe kwenye msimu ujao?
Msimu ujao? Wenyewe kamati wenyewe wanafahamu kwa sababu uongozi wenyewe wanafahamu kwamba waboreshe wapi. Yanga sehemu nyingi. Hata huyu mtoto unayemuona Kibwana au Kibwana Shomari. Si unaona pale kapiwa msuli tu kwai chini. Nafikiri mliona au kuna mtu hajaona pale, si ndio? Lakini kama kuna beki uso wa mbuzi, uso wa kenge, pale ni nyuso nyuso, si unanielewa ninachokizungumza? Lakini kwa sababu ndo tunatengeneza timu, basi twende hivyo hivyo kadri tutakavyo. Mimi naomba viongozi wa Yanga waweke mkazo kwa huyu Juma Shabani wa Kongo huyu. Sawa? Tuweke mkazo hapo huyo Juma Shabani. Mimi si mawazo yangu ndugu yangu, mawazo yangu mimi. Kwani umenilipia wewe, umenilipia mimi kuja hapa? Mimi nazungumzia mawazo yangu mimi.
Wa AS Vita.
Vita huyo wa Vita ambao na wenzetu wameshatia mkono. Sisi mimi nachoomba viongozi wa Yanga waweke pesa zao pale, ikiwezekana hata waweke mkopo, hata wakope yule mtu tufanyaje? Tumchukue aje pale. Hizo ndo cream za kushindania. Haiwezekani sisi huyu Saido mwenyewe tunamuona huyu. Wachezaji wanapenda vitu vizuri. Mtakaa naye siku mbili tatu ataona mbona hii timu yenyewe mimi nakaa kila siku? Si unanielewa ninachokizungumza? Atapata tamaa ya kwenda timu nyingine. Timu nyingine wachezaji licha ya mshahara wanataka makombe, wanataka medali. Kwa sisi kama tuchukui medali tutaona kila siku tunalalamika. Na TFF ya Wakalia na Kidau ni TFF ya Simba. Na mimi nasemaga siku zote Kidau na nani Karia wale ni watu wa Simba. Kwa hiyo ikitokea sintofahamu unasema nani Saido? Saido pale wewe sema kocha unamtaka Saido? Namtaka Saido. Ngoja tunakwenda pale. Mkataba wake unaenda unavutwa kule tapu unatulia, utalalamika huku utasoma albadili, lakini TFF pale inabadilishwa nini? Kwa sababu nini? Mchezaji mwenyewe moyo wake hauko wapi? Hauko, kwa sababu timu haifanyi vizuri. Wachezaji wanataka wafanye wacheze kidogo lakini wapate mafanikio nini? Makubwa. Si unanielewa? Kwa mimi ninachosema sisi tutengeneze timu. Tukishatengeneza timu matokeo yatafanyaje? Yatakuja. Jambo la mwisho la kumalizia nazungumzia kuhusu Karia na wenzie. Mimi kama leo nabahatika kukutana na Karia, afu hapa nakutana na nani? Nakutana na shetani. Sisi Waislamu naambiwa kwanza muue nyoka kukutana naye. Mimi nikikutana na Karia yule kwanza yule mimi naweza